Najua kuwa uliniona na sasa nimekuja dhahiri kuthibitishia. Kwa hiyo ni maamuzi yako kuwa upande wangu.
Mimi leo nimekuja tena, lakini mambo yangu bado hayajaenda sawa kabisa. Mimi naona kila siku nazidi kuchanganyikiwa tu. Mm. Mama mkwe wangu haponi, mtoto wangu sawa ameshaondoka akatolewa kafara, nikiamini nitapata mwingine. Mimi mwanaume nitampata mtoto mwingine, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea. Au na wewe umenigeuka? Maana mpaka mke wangu ameshajua kama nimemtoa mtoto wangu mimi kafara. Lakini cha ajabu, au nilokubaliana nao, mbona mama yangu mkwe haponi? Mm?
Kwanza ndugu yangu umekosea. Cha kwanza umekosea. Umekuja kilingeni umelewa. Unakuja na pombe. Lakini kuna masharti wewe ndugu yangu hujafanya. Mimi wewe ni rafiki yangu, lakini vile vitu nilikwambia ufanye wewe hukufanya. Ulidharau mganga. Nilikwambia wewe nenda kakubaliana nao, utavokubaliana urudi unambie. Uliniambia. Leo nakuja unanipa mimi lawama, unanilaumu nini?
Unajua wewe unataka kunichanganya mimi kwa sababu unaniambia mimi sielewi. Mm? Wewe ndio mimi ulinishauri nije hapa, uniambia nikakutane nao wale, mambo yangu yataenda safi, mkwe wangu mimi atapona, lakini mpaka leo hakuna chochote kile. Na wewe ndio umenishauri mimi. Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Naomba nisaidie.
Mimi siwezi kukusaidia kwa sababu ni mzembe. Wewe umekuchanganya uzembe wako na umelewa. Wewe mimi sikusaidii. Kwa hiyo wewe cha msingi hapa tu kuondoka. Mimi we kama urafiki unakufa ukufe, kama ukufi uwepo, lakini sikusaidii. Sina msaada kwa sababu mtoto ameshaondoka na mimi sina uwezo wa kurudisha.
Mimi siendi popote pale, siendi popote mpaka unisaidie, kwa sababu wewe ndio mimi umenishauri huo ujinga wako usongee kitu. Mimi na uchungu sana, na uchungu na mwanangu, usinione mjinga. Mimi mwanangu nilikuwa nampenda sana, sawa bwana, nikiamini mkwe wangu atapona. Bila yeye mimi yule nisingemjua, sawa. Bila mama mkwe mimi nisingemjua yule, sawa. Mimi naipenda familia yangu, sina mama mimi alionizaa. Yule mama mkwe ndo kama mama yangu mimi, sawa. Yule mwanangu mimi ndo jembe langu, jembe langu mwenyewe, ulisi wangu. Alafu wewe hata nataka mtoto wangu mimi sikubali bwana.
Wewe nenda bwana, mimi nimeshamaliza na nimekwambia kazi yangu imeshakwisha. Hujarudi unanipa ni lawama. Wewe nenda, kazi yangu mimi nimeshamaliza.
Sawa.
Nyama imeliwa nyama. Nyama watu wamekula nyama. Watu wamekula nyama. Nyama huko imeliwa nyama, mashariki imeliwa nyama, magharibi imeliwa nyama, kaskazini imeliwa nyama, kusini imeliwa nyama. Bunga huyo.
Mwanangu, nimekutengenezea chakula kizuri leo. Nimefurahi sana kwanza leo uko nyumbani. Kwa nataka ule ushibe, upumzike. Kwa hiyo karibu chakula mwanangu. Pole baba. Saidi. Pole lakini mwanangu, pole. Pole sana.
Mama, unachotaka nikifanye sahau, alafu punguza pupa.
Yaani sielewi. Ina maana nilichokifanya kimegonga mwamba?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, pole na masomo.
Asante baba.
Sasa Nuru, na mazungumzo kidogo nawe. Badilisha nguo afu njoo.
Sawa baba. Baba, mama ameenda wapi?
Mamako kaacha chungwa hapo, sijui kaelekea wapi. Mwanangu,
Abe baba.
kuna zawadi nataka nikupe, zawadi nzuri kutoka kwa babako, na imani utaipenda
Ndiyo baba, nitaipenda.
mwanangu. Lakini hiyo zawadi nataka kila sehemu unapotembea uwe nayo. Nisikilize kwa makini, kila sehemu unayoenda lazima uwe nayo, sawa?
Zawadi gani hiyo baba? Mbona unanitisha?
Jamani, hivi kuna zawadi mbaya kutoka kwa babako? Zawadi zote kutoka kwa babako ni nzuri. Zawadi yenyewe ndo hii hapa. Nakuamini sana binti yangu, itunze, tembea nayo sehemu yoyote unayoenda. Haya, ivae sasa.
Wow. Imekupendeza sana mwanangu. Na imani utaitunza kama mboni ya jicho lako.
Asante sana baba. Na kuahidi nitaitunza, nitailinda popote na muda wote. Asante sana babangu.
Nashukuru sana kwa maneno yako matamu. Nakupenda sana mwanangu. Ndio maana nakuamini. Mwanangu, kuna sehemu nataka nitoke kidogo, naenda kufanyia mtu tiba kidogo. Kwa hiyo naomba kale kamkoba kangu kale.
Sawa baba.
Fanya haraka sasa. Kikweli binti yangu namwamini sana kwa kitu nilichompa. Na imani atakitunza. Fanya haraka mwanangu. Unaenda. Asante sana mwanangu. Tutaonana baadaye. Nikuletee zawadi gani?
Hiyo yote tu baba.
Haya, baadaye.
Sawa.
Usilaifike, usifadhaike, usifadhaike dada, usijione mnyonge.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Mganga, nimekuja. Nyumbani kwangu kuna matatizo ambayo yapelekea mpaka nije hapa. Ila katika harakati za kutatua matatizo yangu nimeikuta karatasi ambayo ina maandishi lakini siyaelewi.
Ndivyo hiyo. Kaenda anataka msaada, kaenda anataka msaada, kaja kwa mbunga anataka msaada. Hapa mimi ninaiona kafara.
Kafara?
Hii ni kafara ya mtoto. Inaonekana hapa kuna kafara imetoka ya mtoto.
Ehe, ndio hayo ambayo alonileta hapa. Shida yangu nahitaji unirudishie mtoto wangu, maana amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ngoja tuone kama nitaweza. Wewe jina lako ni nani?
Jina langu Subira.
Mwana anaitwa Mudasiri.
Mganga huyo huyo.
Hapana dada, siwezi kukusaidia. Mwana ameshakwenda Chikundu juu. Siwezi kukusaidia.
Huwezi?
Ashakwenda kwenye dunia nyingine.
Na ndio maana nikaja hapa mganga, nahitaji unisaidie na kuomba, naomba nisaidie mtoto wangu arudi.
Na mimi sihitaji nikudanganye, nikuchukulie pesa zako au mali zako, siwezi dada yangu.
Sasa unashindwaje mganga, wakati mimi nimetoka huko nimekuja kwako ili unisaidie, na wewe ndio msaada wangu uliobaki wa pekee, sina msaada mwingine wowote. Naomba mganga unisaidie.
Siwezi.
Nitakupa chochote kile ambacho unachokihitaji.
Mungu hawezi kusaidia, hawezi kusaidia, Mungu hawezi kusaidia, hawezi kusaidia, Mungu hawezi kusaidia.
Mganga, nakuomba unisaidie mganga, mtoto wangu arudi, nampenda sana mwanangu, kuomba.
Mungu hawezi kusaidia. Mungu akashindwa, yeye akashindwa kusaidia. Mungu akashindwa kusaidia Mungu.
Nakuomba babangu, nitakupa chochote kile nakuomba mganga, naomba nisaidie.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.
Najua kwamba wewe una makosa na binti yangu ana makosa, lakini sina budi kwa uamuzi huu niliochukua kukutorosha wewe. Wananchi wa kijiji hiki wana hasira kali, wanataka ufungwe kutokana na binti yangu na ujauzito aliokuwa nao. Mimi nitaulea. Nenda kapambane mwanangu, Mungu atakutangulia.
Mama, kwanza asante sana mama yangu. Nakushukuru sana mama yangu. Naomba unisamehe sana mama yangu. Nisamehe sana mama yangu. Hii mimi haikuwa dhamira yangu. Mimi nilikuwa nampenda sana binti yako. Na malengo yangu mimi kuishi naye. Lakini hiyo yote inatokea tu. Sina budi. Nakushukuru sana mama. Naomba nisamehe. Naomba nakuahidi huko ninapoenda mimi nitahakikisha nafuata yale yote ulioniambia. Nakupenda sana mama yangu.
Safari njema baba.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine. Imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine. Imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.